Wananchi wa kata ya Itaswi wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma wameiomba serikali kuwasaidia chakula cha msaada cha bei rahisi kutokana na ukame waliokumbana nao kwa kutovuna chakula cha kutosha. Wameomba ombi hilo kwa Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo alipofika katika kata hiyo kukagua shughuli za maendeleo. Wakiongea baadhi yao akiwemo mbunge wa jimbo hilo Dr. Ashantu Kijaji, wameomba serikali wasaidie chakula kwa bei rahisi kutokana na mvua kutonyesha za uhakika na wanyama kutoka hifadhi ya Tarangire kuvamia mashamba yao.
Ni swala la njaa, chakula mwaka hatujavuna. Yaani kata nzima sidhani hata kama kuna mtu kavuna gunia mbili. Kata nzima hii ya Itaswi. Kwa sisi ni waathirika wakubwa, inawezekana ndani ya mkoa mzima. Chakula hapa Itaswi hakuna. Mpaka sasa hivi tunapozungumza debe mpaka 22,000. Hiyo ndio changamoto kubwa ya chakula. Ndio maana ukuta hata leo waliohudhuria sio wengi, kwa sababu watu wameenda kufanya vibarua kwa ajili waweze kupata mlo wa saa 6 na jioni pia. Kwa sababu mtu anakuuliza, bwana mheshimiwa, nakuja kwenye mkutano kumpokea katibu mkuu, lakini sijui jioni nakula nini. Kwa hiyo katibu mkuu, nadhani changamoto kubwa pia ni chakula.
Hali ya upatikanaji wa chakula sio nzuri.
Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, nawe katibu mkuu, tunawaombeni sana uvumilivu wenu na mtujalie na mwaka huu, hasa kwa kata hizi za kiuchumi, kwa sababu hatujavuna. Tunawaomba sana mtujalie chakula kile, lakini kwa bei nafuu, kwa sababu kama hujavuna hata pesa hakuna. Amesema Mwenyezi Duru, amesema sisi ni wakulima, ndio uchumi wetu. Kama hatujavuna hata pesa hazitokuwepo. Hivyo tunaombeni sana mtusaidie chakula hicho kama mlivyotubariki mwaka jana, mtubariki tena na kwa mwaka huu.
Kwa hiyo nyinyi hamna makosa. Moja ya sifa yenu, wananchi wa Kondoa ni wachapakazi sana. Usione watu wanakuja kuja mbio huku kutafuta mabinti wa kazi, ni kwa sababu ni waaminifu na wanachapa kazi. Uchapakazi huo hauhitaji jambo la ziada. Mvua ingenyesha, nyinyi hapa mngekuja hapa, ningekuta mmenipangia magunia 20 ya zawadi. Uongo kweli? Sasa leo nimekuja hamna hiyo. Mimi lazima nibebe jukumu la kuwafanya na nyinyi mambo yenu yawanyoke. Mwaka jana mlipata changamoto hii upande mwingine, mkapata hapa tani za kutosha za mahindi. Hili la sasa hivi niachieni, naenda nalo. Lakini sasa hivi tunapozungumza, mahindi ni bei ndogo sana. Uongo kweli? Yananunulika. Hapa hayapo, lakini maeneo mengine yananunulika. Na mimi ngoja niwaambie, hapa yakija mahindi sasa hivi bei yake inakaribia karibia na bei ya serikali. Tununue, tuweke nini? Tuweke akiba. Lakini kama bei kubwa, tukifanya tathmini, mimi nitakuwa wa kwanza kumwagiza waziri wa kilimo kuleta mahindi hapa. CCM oye! Na najua mara nyingine ili awaiwai hivi mimi wala situmii nguvu, naenda kwa mwenye nchi kule, mimi ndio nina fursa ya kusema vizuri. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Naanza kurudisha kwanza salamu zenu mlizonituma kwake. Mheshimiwa Rais, nimeenda mimi Itaswi, wale jamani niliowakuta pale ni balaa. Kwanza wamejaa kweli kweli,